Na 23. Hapa ndio kuna bomu kidogo hapa. Haya. 22 inasema nini? Taa ya mwili ni jicho. Kwa hiyo jicho lako likiwa liko nzuri, macho yako yote yatakuwaje? Yesu ndio anatuambia hivi. Macho yako yote yatakuwa yamejaa nuru, mwangaza. Sawa? Yeah. Lakini jicho lako likiwa giza, lakini jicho lako likiwa mbovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Kwa neno lingine, wakati ambapo hauoni unaitwa nani? Kipofu, blind person, kipofu. Yesu akasema sawa, mnaita wasio na macho vipofu, ndiyo, lakini mkiangalia mtaona ya kuwa wakati ambapo jicho lako la ndani ni giza, sio giza hilo, kuonyesha ya kuwa kuna nuru ya nje na kuna nuru, haleluya, kuna giza na giza. Kwa hiyo unaweza kuwa unaona hapa, lakini hapa ni wewe ni kipofu. Wewe ni nani? Ni kipofu. Haya, niwape mfano. Hii ni pochi langu, sio dola. Lakini tuseme hii ingekuwa dola, ingekuwa 250,000 za Tanzania. Sasa kipofu akipata 250,000, macho yanaona. Kama anapenda kula, anasema kuku wangapi wako hapa? Sasa anaona kuku. Anaona nini? Anaona kuku. Kama anapenda kutembea, anasema hapa nitaenda Kigoma kwenda na kurudi, na hata chakula cha njiani kiko. Anaona safari. Huyo ni kipofu. Huyo ni nani? Ni kipofu. Anapoona hii, anaona lile bati langu la ile nyumba iliharibika. Huyo ni nani? Akiangalia hii, anaona nitaenda kuchupa ngapi za bia. Huyo ni nani? Anaangalia hii, nitapata mama mahali twende kupumzika. Huyo ni nani? Kwa hiyo haya yanaona, lakini haya kipofu. Lakini haya yakiwa yanaona, hata haya yakiwa giza, anapopata 250,000 anasema ya Mungu ni ngapi hapa? Inapokuja anamuona Mungu. Wakati ambapo inakuja 1,000,000 unasema Mungu ameleta. Haleluya. Inakuja 50,000 unasema Mungu ameleta. Inapokuja 200,000 unasema Mungu ameleta. Inapokuja 5,000,000 unasema Mungu ameleta. Unapomuona Mungu unakuwa na amani. Haleluya. Unajua kwa nini watu hawaridhiki? Ni kwa sababu ni vipofu. Ikiwa 200,000 anasema I wish it was 5. 200,000 ai ingekuwa 5. Angaika, angaika, tafute laki ngapi? Akipata hiyo 5 anasema kama ingekuwa 1,000,000. Ikiwa 1,000,000 anasema ingekuwa, ikiwa 2 anasema. Sasa umuulize mwanadamu ni pesa ngapi ambayo utafanya uridhike? Hakuna pesa ambayo itafanya uridhike, hacho binafsi. Unataka ingekuwa mimi, ningekuwa nipate hii, nipate hii. Utakufa ungesema hii nipate, hii nipate, hii nipate. Na mtu wa aina hiyo hapatiagi mtu na anakosa kwanza hakulagi mali yake.
Na mtu asiyekula mali yake hata mtu hawezi kupatia mtu. Ndio Mungu atampatia. Kwa hiyo wagumu kanisani wako wengi. Anashikilia tu, hii ni yangu, hii ni yangu, hii. Acha ubinafsi. Wewe ni kipofu. Ukiona hii unaona wewe tu. Unaona wewe, unaona hitaji lako tu. Kwa nini usione Mungu kwanza? Yesu alisema wakati macho haya yakiwa giza, unaona giza, wewe ni kipofu. Na ukiambia msichana eti olewa na ule, anasema nitaolewa na kipofu. Na ameolewa na kipofu ambaye hampe hata chochote. Unaona huyu ndio kipofu, na yule kipofu ambaye anaenda kuhesabia pesa kwa choo sio kipofu. Yesu ndiye anasema hivyo, sio mimi. Anasema sisi ni nini? Ni vipofu wakati ambapo hii ikiwa giza. Hii ikiwa giza, wewe ni nini? Mwambie mwenzako wewe acha ubinafsi. Usiwe kipofu. Hallelujah. Hallelujah. I love Jesus. Napenda Yesu. Hey, acha niangushe haka kabomu kidogo, lakini nitaangusha kati ya hao sisi wanne. Nianzie kwa Bishop. Haya, Bishop. Ukitembea na mama, unaonaga jinsi watu wanaangaliaga. Wanababaika. Sawa. Kwa nini wanababaika? Ule mama angekuwa wangu, ule mama, wewe ni kipofu, si wako. Kipofu anaonaga kila kitu cha mtu ni chake. Kwa hiyo vipofu ni wengi. Mwenzangu ana drive gari mzuri, anasema that car, ile gari, ye. Wewe ni kipofu. Acha ubinafsi. Ukakuta nyumba imejengwa, kama ile ingekuwa yangu, ile nyumba, ni hatari ile. Mwenzangu yuko na bike moja kubwa hivi anapita, brrr, sema, ai, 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 ona ile kama angekuwa mimi ndio niko pale. Wewe tu kipofu. Hallelujah. Hallelujah. Macho ya hapa ndani iko nini? Giza. Wewe ni kipofu. Kuna wimbo napendaga mulugha yangu, nasema angana lola mbite na maluba angana mona tunyonyi twantulele ngolotangani abya molonile byalangesha boba shabobe. Yaani ukiangalia mambo mbele za Mungu, muone Mungu. Mungu. Haleluya. Toa upofu wako wewe. Unaona bishop akitembea na pastor anasema hey, haleluya. Mungu amefanya nini? Ametenda, alimpatia mchungaji mwanamke ajabu. Unainua nani? Unainua Mungu. Kiona mtu na gari ambayo ni ajabu, unasema haleluya, kwa kubariki mtu yule Mungu najua utanibariki na mimi. Unaona nyumba ya ajabu, unasema haleluya, Mungu, matendo makuu yako, umebariki watu wako, hata mimi siku moja utanibariki. Ona Mungu. Niseme nisiseme? Sasa unajua siku moja wakati tunapanga harusi hii ambayo imefanyika hapa, tukaenda Tandika na mke wangu. Mke wangu alikuwa anavaa bukta imefinya mpaka huku. Shetani ametoa nini? Ametoa urembo huku, ameweka wapi? Tukafika Tandika tu tunatembea, naona wanaume wanahangaika.
Nikafinya mdogo wake amefanya harusi, ona kisa wanaume wanahangaika. Pale nikaona hao ni nini? Vipofu. Vipofu vinahangaika. Kipofu anahangaika na kitu kilichokuwa chake. Anaona kingekuwa changu. Haleluya. Kingekuwa nani? Kingekuwa changu. Acha ubinafsi. Sasa najua bishop, wakati unatembea na pastor, wakihangaika hao vipofu, unafanya nini? Arabashanda rabebebe. Haleluya. Bebe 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 bebe. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Jina lako libarikiwe Bwana. Kwa sababu wanaume wanahangaika, watu wanahangaika. Ulinipa kitu cha ajabu. Ulinipa mtu wa ajabu. Wanagongana, watagongwa na gari, shauri yao. Kila kitu wewe tu. Hata baskeli wewe tu. Ikiwa mzuri, kitu mzuri yangu. Acha ubinafsi. Wakati ambapo tandika wanaume wakihangaika, mimi nyuma nilikuwa nasema haleluya. Mwanamke ulinipa Mungu ni wa ajabu. Shauri yao vipofu vitagongwa na gari. Haleluya. Haleluya. Mnasikia watu wa Mungu? Si mimi, ni Yesu alisema. Yesu alisema giza ikiwa hapa watu ni vipofu. Sababu wanaona tu kimwili, hawaoni kiroho. Lakini wanapofungua macho ya kiroho, wanaona Mungu. Wanaona matendo makuu ya Mungu. Anapoona mrembo anaona mambo ya Mungu. Anapoona mlima mzuri anasema Mungu aliumba. Anapoona kile anasema haleluya Bwana. Vipofu husumbuka. Mama mmoja akaja akaniita mchungaji. Tukitembea na mume wangu, wanaume wakaanza kuniangalia angalia, sawa wakinisalimia, hakutalalika wala hakutalika. Ni nini eti oh, walikuwa wanakusalimia kwa nini? Sasa wasikusalimie. Oh, watu walikuwa wanakuangalia sana. Sasa wasimuangalie, shauri yao, si wanamwangalia, wanaangalia kiumbe kizuri Mungu aliumba. Unafaa wafunge macho wagongwe na gari. Akaniambia siku moja tulikuwa tunasafiri na mume wangu, kijana akanisalimia, nikasema asante, unaendeleaje? Tukasema mawili matatu. Ule ni nani? Ule ni nani? Wanaume, ule ni nani? Si mtu kama yeye tu anamsalimia, anakuwa mume. Hey. Aliponisaidia mzigo, asema mmeshapatana kwa mtakutana. Kama wapi na wewe tulikuwa na wewe. Mzigo siwezi kubeba peke yangu. Amenisaidia kushusha kwa basi. Tulipigana hapo mpaka nyumbani, na akachukua nguo akachoma, eti unajivuna kwa sababu ya hizi manguo. Wanaume, huyu si kipofu huyo. Mwanaume kama huyo ni kipofu. Yeye mwenyewe ni kipofu. Mwanamke ambayo mwanaume wake akiangaliwa anapigana naye ni kipofu. Mwanaume ambaye mwanamke wake akisalimiwa anapigana naye ni kipofu. Haleluya. Nafaa ufurahie matendo makuu ya Mungu. Unapofurahia matendo makuu ya Mungu, wivu hautakuwa. Unapomuona kila wakati, Mungu atafanya nini? Mungu atakupa amani. Hey, Mungu atakupa amani. Hey, anaongea na huyu, anaongea na huyu, anacheka. Unapita zako kwa sababu unamwamini, unajua ya kuwa hey, watu wanafurahi. Unajua kitu kizuri watu wanapenda kuongea naye. Hey, mwanamke akiwa mzuri, hi, hello. Wanaume anataka kusalimia, anataka kumjulia hali.
Usiumie, utafura nini, moyo utavimba bure. Upate ugonjwa wa moyo bure. Hey. Usipate ugonjwa wa moyo bure. Wakati wanaongea naye unaona, oh, they are appreciating my wife. So I have a wonderful woman. Hallelujah. Amen. Amen. Okay. Wiki hii tulipigiwa simu na wanaharusi. Tukaamua kwenda jana. Jana hii. Tukaenda kuangalia, tukakaa pale, tukaomba pamoja. Kurudi, tukarudi tukafika jioni pale Chanika saa 1:30 ndio tulifika. Usiku kabisa. Sasa kama nilivyowaambia hapa, mama apendagi niwe kwa madhabahu na ndevu wala na nywele ambazo ziko shagarabagara. Nikauliza nitanyolewa wapi? Nikauliza kuna kinyozi hapa? Sasa, saluni ya kinyozi. Yeah. Iko hapo juu. Hapa si twende. Tukaenda na mama hapo. Sijazoea hizo bwana, hizo saluni. Mimi naingiaga zangu nanyolewa wa naenda nyumbani. Tunaingia hapo naanza kuulizwa maswali. Utanyolewa nini? Naulizwa lugha nyingine sielewi. Mama akaingilia akasema kwanza mimi namnyoaga. Hiyo nyingine mnasema hiyo mumnyoe hiyo 3,000, hapana hiyo 6,000. Ndio mpaka akakubali hiyo 3,000. Nikanyolewa. Namaliza kunyolewa, kasichana kanasimama. Twende nikuoshe. Unioshe. Tunaenda. Tunaingia kwa room, anaambia weka kichwa hapo. Kanaosha, kanaosha, kanaosha. Naanza kujiuliza kwa roho, hii mikono hii. Yeye kumaliza anauliza nikupake mafuta. Hivi nimeshaona wanaume wamekaa hivyo kwa viti wanafinywa finywa sijui nini. Wewe unipake mafuta? Hapana. Nikatoka. Kaambia mama twende, sipakwe mafuta. Si niko na mikono. Na kama sitajipaka si wewe utanipaka. Kufika hapo chini mama anaanza kunicheka. Ulikataa kupakwa mafuta? Kumbe dunia imebadilika hivi sikujua. Ujue mipaka yako. Ujue nini? Tafanya hili mpaka hapa. Hapa ndio mwisho. Hapa sivuki. Usipojua mipaka yako utakuwa kipofu. Haleluya. Utakuwa nani? Utakuwa kipofu. Amen. Wadada tupo. Wadada tupo. Wakifanya mume wako, sasa kaka habari zako. Usifikiri anaenda. Wewe shukuru Mungu tu, haleluya. Haleluya. Wana appreciate huyo kaka. Sawa? Usiwe kipofu kama wale ambao wanagongana, ukitembea wanagongana. Amen. Bwana atubariki sana. Hatujamaliza, nataka kuingia kwa bomu nyingine ambao sasa ambao ninaona kama wengine watanichukia. Sasa sio mimi, lakini Yesu alituambia. Akasema nini? 24. Hamwezi kutumikia mabwana wawili. Kwa nini? Kwa sababu utampenda huyu na kumdharau huyu, ama umpende huyu ushikamane na hule. Hauwezi kutumikia Mungu na mali. King James Version yangu inasema you cannot serve God and mammon. Mammon ni mungu wa mali, ni miungu tu, neno lingine. Chochote ambacho unachotumikia, unapotumikia wewe asiyokuwa Mungu ni miungu.
Chochote unachoweka mbele kiwe number one, kiwe cha kwanza, kama sio Mungu ni miungu. Kumbuka kiti cha enzi ni hiki, hakuna viwili. Kwa hiyo either Bwana Mungu akae ama Bwana mali akae. Unachokipenda sana, ukikipenda kuliko Mungu kanakuwa kamungu. Haleluya. Chochote unachokipenda zaidi ya Mungu ni kamungu, ni idol, idol worship. Ndio maana wakati Mungu anatoa amri alisema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Hiyo tu. Mungu awe wa kwanza katika maisha yako. Bwana ni huyu, hamna mabwana hawa. Kengine utaweka kapili, si Bwana, ni idol. Hallelujah. Sasa bomu nilikuwa nasema ndio hiyo inakuja. Wakati Yesu alisema you cannot serve two masters, ana maana kuna watu wanaweza kuwa mabwana, wanaweza kuwa masters. Sawa? Kuna vitu vinaweza kuwa masters. Kanisani kuna vitu vinne ama kuna mambo manne ambayo yanaharibu kanisa kwa kutaka kuwa nini? Mabwana. Number one, yule mzee ambaye amekaa na mchungaji ama na wachungaji siku nyingi kanisani, anajiita founder pamoja na mchungaji, anaweza kuwa bwana. Mzee kama mimi anayejua, mjuaji, ndio wanaharibu sana kanisa. Kwa nini? Kwa sababu mchungaji anamsikia, wachungaji wengine wanamsikia, watu wanamsikia. Sasa anakuwa kama kabwana kadogo. Na ukiangalia vyema ni hao ndio wanakata kanisa. Akianza kupingwa sana kwa sababu tulimwachilia, anaona kuwa sasa huyo anaanza kuingiza sumu kwa washirika, kwa watu. Kesho kesho kutwa kanisa imefanya nini? Kwa sababu aliachiwa akawa kabwana. Akawa kabwana. Kwa hiyo tuwe makini na wazee wajuaji kama mimi ambao wanataka kuwa mabwana. Lakini mimi si bwana. Hiyo ni moja. Sehemu ya pili. Ya pili inayoharibu kanisa ni prophet, ama wale wa kusema kwa lugha, wamepewa vipawa vya Roho Mtakatifu, gift of the Holy Spirit kanisani. Wale maprofet, Bwana anasema hortis hortis hortis, Bwana anasema hortis hortis, Mungu anasema fulani na fulani iwe hivi. Hey, Mungu anasema, nasi tunamfuata, tunasikia. Na ukiangalia vizuri maprofet wanaiba mioyo ya watu haraka na watu kuwaweka, so wanataka kwenda kuwaulizia kila wakati, mpaka wanadharau mchungaji, wanamwendea, anakuwa kabwana. Roho, na Biblia inasema chunguzeni roho, mmoja ahutubu, wengine wafanye nini? Waangalie, yani wafanye judge. Kujudge si kuhukumu, kujudge ni kupima hiyo roho. Ukiona vizuri, ukiangalia vizuri, Watu makanisani wanapenda sana kutabiriwa. Na hiyo ndio hatari tuko nayo miaka hii, hii siku za mwisho. Makanisa mengi yameanzishwa ya matabiri. Hakuna kitu kama kinachosemeka nini? Ni kutabiri. Ni kutabiri. Sasa anakuwa kabwana fulani. Sasa ukiwa na huyu kanisani kwako, wewe unaona ya kuwa ni mhudumu na anafaa awe mhudumu chini ya mchungaji, lakini anaiba mioyo ya watu, anakuwa kabwana. Chenye anasema yeye ndio gospel truth, ndio ukweli. Mchungaji akijaribu kufanya hivi, watu hawaendi tena na mchungaji. Hatari hiyo. Huyo bwana kanakuwa kabwana, kumngoa hapo sio rahisi. Na wamama, Bwana asifiwe. Tunapenda sana kutabiriwa. Tunapenda sana kupanda kufuata wahubiri wanaotabiri. Hatari hiyo ni nini? Ni hatari. Tuchunguze. Tufanye nini? Tuchunguze. Tabiri unafaa uchunguzwe. Kumbuka tukiwa vijana, angalia vijana, tulikuwa na kundi yetu ya maombi, tunaomba kweli vijana, Mungu akawa anawatumia, wanasema kwa lugha, wanasema vingine vinatimia, vingine mnangojea vitatimia. Kwa neema ya Mungu nikapata nafasi nikaenda shule ya Biblia nikawaacha. Baada ya miaka miwili nikarudi, nikakuta hiyo kundi ya maombi haiko tena. Nauliza kulikuwa nini? Sema unajua walikuanza kupanga, wasichana walianza kupanga na wanaanza eti wewe utaenda kutabiri ya kuwa fulani ataolewa na fulani, na fulani atamuoa fulani. Unajua Mungu anasema Alfonsina ataolewa na Paul, asema Bwana. Sasa akaenda kuona, anaenda kuambiwa mtu ambaye kwanza hawazagi hata kidogo kwa akili yake. Huyu si Mungu huyu. Ikasambaratika. Ukiona kanisa nyingi ambazo zinainua hao maprofet na wanasikilika sana, kanisa hizo hazikomai na zinasambaratika haraka kwa sababu wanakuwa mabwana. Kumbuka kanisa la Antiokia ni la kwanza kuitwa kanisa, ndio ilikuwa la kwanza watu kuitwa Wakristo. Walianza kuitwa watu wa njia hii mpaka wakaitwa Wakristo. Ukisoma vizuri utasikia kwa na hapo katika Antiokia kulikuwa wa mitume, manabii, walimu, mpaka wanatishwa mpaka majini, lakini wote walikuwa chini ya mchungaji. Vipawa vyote kanisani vinafaa viwe chini ya nani? Aliye na sikio. Unajua hao jamaa wakiwa manabii na tukiwaachilia mpaka wanaanza hata kutembea na staili nyingine tofauti. Wanataka mchungaji amsikie yeye. Yeye ndio aseme mwelekeo wa kanisa, na mchungaji anafaa atoe mwelekeo wa kanisa. Hiyo ni hatari. Haleluya. Haleluya. Kama inataka kuzuka hiyo roho iteremke kwa jina la Yesu. Hili ni kanisa la Yesu. Yesu anafaa awe Bwana. Mchungaji awe chini ya Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Ya alikuwa wangapi hiyo? Hiyo ni ya ngapi? Ni ya pili eh? Haya, ya tatu. Kuna gift na talent. Sawa? Gift ni karama. Inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Sasa wanadamu ndio wana abuse hiyo karama mpaka inaharibu kanisa. Alafu kuna talent. Talent inatoka kwa mzazi. Kwa mfano, mzazi wangu alikuwa anacheza ball, na mimi kwa sababu nimezaliwa na yeye, nina ile talent ya baba kutoka kwa baba yangu. Baba yangu alikuwa anacheza gita, na mimi bila hata kufundishwa naweza kucheza gita kwa sababu baba yangu alikuwa anacheza. Mama yangu alikuwa anaimba, mwimbaji ama baba yangu. Mimi kwa sababu nimezaliwa na wao, nikishika hiyo nini nafanya? Watatu kuharibu ni hao watu watatu.
Waimbaji, wapiga vita, wapiga gita. Nasema tutasuguana leo. Wakati ambapo mtu anaimba sana na watu wanamuinua, anafika mahali anataka kuwa bwana, anataka attention, anakuwa star. Kanisani hakuna star. Haleluya. Kanisani hakuna nini? Star ni nani? Yesu peke yake ndiyo star. Chenye kinasumbua watu siku hizi ni hiyo tu. Wa dunia wanataka kuwa mastar, wa kanisani wanataka kuwa mastar. Ndio maana unaona wakati mwingine wanaenda huko wanajichanganya, mara yuko kanisani, mara yuko duniani, anataka kuwa star. Si ukae duniani ukuwe star, kwa sababu huku kwetu star wetu tuko naye ni Yesu. Nataka upige gita, upige gita, na ndio na wanaharibu vijana, wanaharibu wasichana kwa sababu ya ustar wao. Unaona kanisa inakuwa hivi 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 hivi. Unaona kanisa, sababu mchungaji hataki kuwapoteza. Nikipoteza huyu labda kanisa itaenda chini. Hapana mchungaji, kanisa sio yako, haijaenda chini, ni ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Amen. Akipotea ni yeye mwenyewe amekubali kupotea. Lea yeye kama mshirika mwingine. Huduma anayoifanya ni huduma, sio cheo. Usichukue hiyo unayofanya si cheo, ni huduma. It's a ministry. Watoto wetu wote, tuna watoto watano na huyu mama, wasichana watatu, wavulana wawili. Watoto wetu wanafanya kazi kanisani wote, na tunawekaga chini, tunawaambia you are not a star. Wengine wanaonekana kwa TV. Leo saa 8:30 ukifungua utaona Joel, anaitwa Storm. Utamuona kwa television akichezesha wasichana warembo wa university. Anataka kuhubiri huko. Anambia kae bwana, wewe sio star bwana, wewe uwe mhubiri, hiyo ni huduma. Na kijana wetu, msichana wetu wa kwanza ni minister wa gospel, minister wa nyimbo. Leo hii ana concert kanisani. Alikuwa anataka sisi tuwepo. Tukamwambia bwana, hiyo huduma ni yako na sisi tuna yetu. Tutimize yetu kwanza. Siku ukitengeneza tukiwa tutakuja. Wewe ni mhudumu kama mimi na mama yako tuna huduma na wewe una huduma. Ana concert kubwa kwa kanisa yao, inaanza saa 9 huko Nairobi kwa kanisa yao. Minister Nyota Abiluba Susan. Tunamwambiaga usitafute ustar. Star ni Yesu. Fanya huduma. Haleluya. Fanya huduma. Kijana wa pili ni Daniel. Pastor anataka kumweka assistant pastor, anakataa. Lakini naye anahubiri kupitia television Jumamosi saa 3 hadi saa 5. Ana kipindi kinaitwa Kubash in the Hood. Naenda mtaani kuhoji watu wanafanya biashara, wanawahoji. Yeye anakuaga floor manager, anaenda anatafuta sehemu ataenda, alafu anahubiri hiyo estate wanahubiri, alafu wanaona, alafu anapisha hiyo kipindi kwa television. Sasa mwisho mwisho ndio anapita ana dance. Mara anajiita Danabi, mara wanamuita Chuma. Tunamwambia bwana uwe chuma, lakini Yesu ni chuma zaidi. Watatu anaitwa Christine, ni mchungaji, naye ni mwimbaji. Yeye na mume wake wana kanisa, wanatumikia Mungu pale Matuu kwa Wakamba. Tunaambiaga jamani, muwe chini ya Yesu, muwe chini ya Yesu, muimbe, muhubiri, mnapohubiri muhubiri Yesu. Wanne ndio Joel, ambaye nilishawaambia anaitwa Storm in the Hood. Storm, Storm, Storm the Move. Jana wana nywele zinageuzwa kwa mara yellow, mara sijui nini.
aligeuza, sijui ile kilikuwa namna gani, nikampigia hiyo nini? Akasema, hiyo ndio signature yangu. Signature yako? Naambia Bwana wewe acha kutafuta ustar. Star ni Yesu. Na wa mwisho ni Masi Rehema. Naye ni mhuduma, anasimamia worship kwa kanisa yao. Kuna kanisa mbalimbali, lakini kila mtu kanisa yake ni mhudumu. Hiyo ndio baraka ambayo tumepata. Lakini kila wakati tunawaambia star ni nani? Yeah. Ilikuwa ya ngapi hiyo? Ilikuwa ya tatu. Ilikuwa ya tatu. Ya nne sasa, ya mwisho. Haya. Ya mwisho, wanaoharibu kanisa wengine ambao tena wanaharibu haraka sana ni watu wa sonko, wale wenye pesa kanisani. Ana pesa nyingi. Na mimi pastor sina gari, na mimi pastor sina baskeli, na mimi pastor natembea. Sasa huyo sonko akija, ninamsogeza chenye anasema mimi nasikia hata kama ni matope. Kwa sababu ananipa nini? Ananipa nini? Michuzi. Na project kidogo, pastor anafaa abadilishiwe hii gari. Yeye ndio anaanza haraka. Hata afanye dhambi najaribu kufunga macho, kumbe naharibu kanisa. Kanakuwa kabwana kanisani. Kuna jambo ambalo tunafaa tujue. Kanisa ikiwa takatifu, wenye dhambi wanakimbiaga. Kanisa ikiwa na uchafu, watakatifu wanakimbiaga. Sasa mchague sasa. Mtakuwa watakatifu ili wenye uchafu wakimbie, ama mtakuwa wenye uchafu ili watakatifu wakimbie? I love Jesus. Kaka, mafundisho yake ni ya ajabu sana. Ni ya ajabu sana. Hauwezi kutumikia mabwana wawili. Hauwezi. Bwana ni mmoja, ni Yesu Kristo. Na anapokuinua wewe uko chini yake. Usiinue watu wengine kuwa mabwana. Usiinue, kwa sababu unaharibu kila kitu. Kwanza umsaidie mtu. Unampeleka huyu mtu aende kuumia zaidi. Amen. Huyu mtu aende kuumia zaidi. Saidia watu. Haleluya. Wanaume tupo? Wanaume tuko? Si nimekwambia kisi ya kufanya. Wakati ambapo vipofu wanahangaika unafanya nini? Vipofu wakihangaika unafanya nini ama umeshasahau? Utaenda kuomalisha mama nyumbani eti uliangaliwa angaliwa sana. Usiwe mbinafsi. Acha uchoyo. Patia Mungu kila kitu. Unapompa Mungu maisha yako, unapompa Mungu mali yako, unapompa Mungu mawazo yako, kila kitu anaendesha. Haleluya. Kila kitu anaongoza. Kunatokea kitu na kitu inataka kutokea, yeye mwenyewe anakutetea. Oh, unapiga jamaa alipoingia nyumbani huko alipoingia. Wakitaka kunimaliza, si wangenimaliza tu. Kwanza kinywa naingia na silaha wana. Nakwambia leta pesa. Kama hauna, unasema sina, wanagonga kisu hapa. Ukisema sina, wanagonga hapa. Una ngapi kwa simu? Hamisha hapa haraka, pin namba yako. Utawapo utaki usitaki. Lakini ukiwa na Yesu wataingia, hawatafanya chochote. Waliingia, waliacha mimi salama, kila kitu salama, mpaka simu yangu ilikuwa salama. Wanaingia wanabeba kinyozi na kofia peke yake. Nienda kukuta Biblia ya mama na hiyo Biblia yake na hiyo notebook yake ziko nje hapo, wametupa hapo. Na kitu kingine tu makorokoro zake twa kujipodoa, tuko wote nje. Kumbe hao jamaa waliingia kumbe. Ndio nilijua kama waliingia.
Sikuwa na habari kama waliingia, kumbe waliingia bwana. Sina habari lakini waliingia. Ndio nikajua jamaa waliingia, chukua kitu viko huku wakapeleka hapa nje. Nikashukuru Mungu. Bwana awabariki. Amen. Aliye na sikio lile ambalo Roho ayaambia makanisa. Bwana atubariki. Tusimame na Mungu. Nataka kuomba. Kama unahitaji maombi maalum, simama mahali ulipo, tutaomba. Unahitaji maombi maalum, wewe utaje tu hiyo yenyewe unataka. Hiyo hiyo tu. Hiyo hiyo unajua tu. Hiyo hiyo tu, mimi sijui. Wewe unajua.